Kanisa linahubiri mafanikio. Njoo upokee muujiza wako, njoo upokee gari. Bwana Yesu asifiwe. Njoo upokee sijui tiketi ya kwenda, sijui nyota yako isafishwe. Hayo yote sio injili iliyoletwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumizi mabaya ya muda na madhabahu ya Mungu.
Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Neno la Bwana linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata akifufuka katika wafu. Amina.
Ombi la pili la huyu tajiri kabisa, akamwambia katika mstari wa 27 akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yako. Kwanza nilikuwa nacheka sana. Tajiri mwenye kiburi leo anamuita baba Ibrahimu. Unajua watu wao wana kiburi sana wakiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wao wana kiburi sana. Wakati mwingine kiburi kitashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiburi kitashushwa. Wakati sisi tunaendelea kumtukuza Bwana mahali hapa, kuna watu wanatuonaga kama tunapoteza muda. Kuna siku utasema ninakumbuka siku zile nilikuwa nasikia mapambio katika ile kanisa, ningekuwa najielewa ningekimbilia kule. Bwana Yesu asifiwe. Nikaokoe nafsi yangu. Sasa basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anamuomba baba Ibrahimu amtume mtu, umtume, na anayetakiwa kutumwa ni Lazaro. Lazaro ambaye walikuwa naye siku zote hakuwa na kazi wala umuhimu. Leo anaomba Ibrahimu atumwe aende nyumbani kwa baba yangu. Ninachojaribu kukuuliza kabla tujaenda mbele, unafikiri ni ujumbe gani ambao huyu tajiri, haleluya, alikuwa anatamani upelekwe nyumbani kwa baba yake? Je, unafikiri ni kwa habari ya mali alizoziacha za kifahari na magari ya kifahari aliyoyaacha? Inawezekana ni kwa habari ya mashamba, maana ndio habari ambayo ninafikiri ilitawala maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni kwa ajili ya wapenzi wake aliyekuwa anachipuka nao, marafiki na jamaa waliokuwa wakistarehe pamoja. Anatamani nini? Anasema umtume nyumbani kupeleka nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaomba waende nyumbani kufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwa baba yako. Anazungumza katika ule mstari Wa 28, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Anaomba ombi la pili baada ya ombi la kwanza la kuhurumiwa limeshindikana. Anaomba ombi la pili, anasema umtume nyumbani kwa baba yangu, ninao ndugu watano. Hawa ndugu watano ninachokiomba washuhudiwe habari ya maisha walioniona mimi ndugu yao. Tunasema kwamba jamani, tumemuona Ibra kule, Bwana Yesu asifiwe, tumemuona John kule. Awashuhudie ndugu zangu watano, ili nao wasije wakafika mahali hapa pa mateso. Ndugu zangu, nilipokuwa ninatafakari mambo haya, na hii ndio ilikuwa msingi wa kwanza wa kanisa hili. Huu ni mwaka wa 4 sasa tunafanya ibada ya upendo wa kindugu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya upendo wa kindugu umetokana na neno hili ya kwamba mtume mjumbe aende nyumbani kwa baba yangu, ninao ndugu zangu watano. Yawezekana wewe una ndugu wawili, una ndugu mmoja, una watatu, una wanne, 5 hadi 10 hadi 20. Lakini tajiri alikuwa na ndugu zake watano nyumbani kwa baba yake. Waende wakaambiwe wasije nao wakafanya makosa aliyoyafanya yeye, wakajikuta wameingia sehemu ya kuzimu, sehemu ya mateso milele. Ndugu zangu, nyinyi ni ndugu. Tulipopata ujumbe huu tukasikia mzigo ndani ya mioyo yetu ya kwamba yamkini sijawahi kuzungumza na ndugu yangu wewe, sijawahi kuzungumza na jirani yangu na jamaa zangu, wafanyakazi wengine, habari ya safari ya kwenda mbinguni. Nataka nikwambie habari ya kwenda mbinguni ni habari iliyo sahihi, na wengine tunao ndugu zetu, yamkini Bwana hajatufunulia, wengine wako kuzimu. Wale walio kuzimu wanatamani sana sisi tupate ujumbe huu ya kwamba kuzimu ni halisi na mbinguni ni halisi. Kama leo wangetoka watu 10 kutoka kuzimu wakaja duniani wakapewa hata mwaka mmoja, mimi nataka nikwambie wangezunguka dunia nzima. Hivi nafikiri huyu tajiri angerudishwa duniani, angeshughulika na mali tena? Angeshughulika tena na kutafuta mali, mashamba, kujiwekea kula kwa nasi? Huyu angekuwa miongoni kati ya watu wanaofunga mpaka saba kavu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimwambia mali anakwambia zipite mbali na mimi kabisa, yaani pita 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 pita. Akija kadaka na kimini chake shetani mkubwa, toka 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 toka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo waliokuzimu wanavyotamani leo wapate nafasi kwanza, waende kwenye nyumba za baba zao, wawaambie dada zao na kaka zao ya kwamba msilete mchezo, nimetoka kule, sio sehemu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwamba wanatamani nafasi kama ulionayo wewe, wanatamani wapewe hata dakika moja. Wewe unayo asubuhi mpaka jioni. Sasa ni mwezi wa 6 katika mwaka 2025, bado hujaona umuhimu wa kumtafuta Yesu, bado hujaona umuhimu wa kutubu. Lakini nataka nikwambie uko ujumbe ambao kuna ndugu yako mmoja. Mimi naamini hakuna ndugu zenu wote wameenda mbinguni. Kuna ndugu yako mmoja huko kuzimu anatamani. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye makosa na wewe ukaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya ndugu yako kukuambia kwamba jiangalie, jichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachojaribu kusema, je, unafikiri ni ujumbe gani tajiri alitaka uhubiriwe nyumbani kwao? Je, alitaka injili ya mafanikio? Leo tunaona ndani ya makanisa kuna injili ya mafanikio. Tajiri alifanikiwa. Kanisa linahubiri mafanikio. Njoo upokee muujiza wako, Njoo upokee gari. Bwana Yesu asifiwe. Njoo upokee sijui tiketi ya kwenda, sijui nyota yako isafishwe. Hayo yote sio injili iliyoletwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumizi mabaya ya muda na madhabahu ya Mungu. Nataka nikwambie, tajiri angeletwa leo asingewaambia sijui chochote kinachohusu mafanikio. Angewaambia hakijanisaidia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakijasaidia na hakitakuja kusaidia. Je, unafikiri ya kwamba angewaambia watu wahubiri injili ya miujiza? Nataka nikwambie tu, Mungu angetushushia leo tu mhubiri ametoka kuzimu, unafikiri angehubiri miujiza? Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Lazaro yule aliyekuwa amekufa siku 3 kaburini? Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Mungu mwenyewe katika Yesu Kristo alimfufua akawa mzima. Yuko wapi leo? Amekufa tena. Hakuna muujiza utakaoishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza yote nayo itafika sehemu utakufa. Ziko injili leo za tunaziita za motivation, watu wanakuwa motivated. Siku hizi tunatiana moyo kanisani, jinsi gani ya kuwa shujaa kwenye ujasiriamali, jinsi gani ya kupambana na changamoto zilizo madhabahuni mwa Mungu. Injili ambayo haikusaidii kabisa kuepukana na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio zinazohubiriwa na ndio makanisa yanayochangamkiwa na ndio yamejaa watu. Je, leo tukipata mhubiri ambaye amechomoka tu kutoka kuzimu, kwanza akitoka tu huko chini, wote mtaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninachojiuliza, tumelogwa kanisa la Kristo sehemu gani tumelogwa? Mbona tumeiacha injili ambayo itatusaidia sisi kuepukana kuzimu, lakini tunaendelea kuhubiriana injili ambazo zinatupa nafasi ya kuendelea kufurahia ulimwengu huu, wakati Biblia inasema msipende dunia na mambo yake. Natamani nikuulize swali moja, unafikiri nini kwa habari ya injili hii? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri tuhubiri injili gani? Unafikiri angesali kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angeshuhudia nini? Biblia inazungumza ya kwamba katika ule mstari wa 29 hadi 30, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii na wawasikilize wao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama wakiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hakuna mpango wa Mungu wa kumtoa mtu kutoka kuzimu ahubiri. Hakuna. Wakati ule yanatokea haya, kulikuwa na Musa na manabii, lakini leo Yesu amefanya iwe rahisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, akawafanya wengine wawe manabii, wengine wawe mitume, wengine wawe walimu, wengine wawe wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wawe manabii, wakahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika kila kona wako watu wanahubiri, hata nyumbani kwenu, kwenye familia yenu. Sijui kama kuna mtu ambaye hajawahi kukuhubiria. Kama familia yenu imekosa mhubiri, uje mimi ni kuazima familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ameweka kila kabila, kila lugha, kila jamaa, amesimamisha watu wake ili asiwepo hata mmoja wao atasema sikuisikiliza injili. Ukifungua YouTube hautakosa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchaguzi wako tu, unasikiliza mengine, lakini hautakosa kuhubiri. Sema yale mahubiri unayapitisha tu training. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye stori zako unazotaka unazisikiliza. Lakini nataka nikwambie kila eneo mpaka kiganjani kwako injili na hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni watu ambao tumekuwa na mioyo migumu, lakini Mungu pia awarehemu watumishi wake ambao wameipenda dunia. Injili ambayo imekataliwa ni injili ya toba, ya wokovu, ya kuacha dhambi.
na kumrudia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kuangalia maisha ya anasa, maisha ya dhambi, maisha ya ulevi. Nilikuwa namuona huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Wako kina baba wanasababisha mateso makubwa katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mchungaji naweza nikakwambia nimepata visa vingi ambavyo wanawake ndani ya ndoa, haleluya, wanapoamua kumfata Yesu katika ukamilifu, waume zao wamesimama kuwapinga na kusababisha mateso makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Waume zao wamesababisha mateso makubwa. Leo kuna unyanyasaji mkubwa ndani ya ndoa kwa habari ya kina mama ambao wameolewa. Ngoja nikwambie, tulipopewa hawa wanawake wawe wake zetu, tuliambiwa mtakuwa mwili mmoja, hatukuambiwa mtakuwa roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninarudia tena, kina baba mliopo mahali hapa, tulipopewa hawa wanawake wawe wake zetu, tuliambiwa mtakuwa mwili mmoja na wala sio roho moja. Kwa hiyo lazima ujue kuna mwili mmoja, lakini bado roho ziko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana roho yake na moyo wake, na haki ya kuabudu katika roho na kweli anayoipokea mwenzako, ninaomba uiheshimu, kwa sababu Mungu hakuwafanya nyinyi kuwa roho moja, ila amewafanya nyinyi kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ndoa zinavunjika, baadhi ya wanaume wanawanyanyasa wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijawahi kuona mwanaume amekuja akisema mke wangu ananinyanyasa toka nimeamua kuokoka. Tena mwanaume akiokoka na mke anapenda kweli, anasema huko huko unakwenda na mimi naenda. Ni mwanaume tu peke yake, mwanamke akiokoka anaanza kuleta. Ninaomba wanaume tutafakari katika ibada hii ya kidugu ya kwamba Bwana ametupa wanawake hawa kuwa wake zetu, lakini tuwasaidie kwenda mbinguni, tusiwazuie kwenda kwa Mungu, maana huo ni mgogoro unaosababisha kati ya wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waacheni wamtumikie Mungu, waacheni wakasali na kumwabudu Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana baada ya maisha haya hautaweza kumsaidia. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hata washawishiwe hata na mtu akifufuka katika wafu. Ninachojaribu kuzungumza mahali hapa, Mungu katika Yesu Kristo ataleta manabii na mitume, ataleta wachungaji, ataleta na walimu, ili waweze kukusaidia wewe kuijua kweli. Na siku ya leo na dunia ya leo, Wakristo wengi hawajui. Ziko injili nyingi zinahubiriwa, lakini iko injili moja ambayo imeachwa, imefunikwa, na huo ni mpango wa mpinga Kristo isipate kuhubiriwa injili hiyo. Haleluya. Biblia inazungumza katika Marko 8:36, kwa kuwa itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote huu na kupata hasara nafsi yake? Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Lakini anaendelea kuzungumza katika ile Mathayo 4:17, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 3:19 nasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ambayo inapaswa kukuhubiriwa na kukusaidia, kama ambavyo tajiri huyu anatamani ndugu zake wapate kuipata injili, ni injili ya toba. Haleluya. Injili ya kuacha dhambi, injili ya kumrudia Kristo, injili ya matendo mema. Biblia inazungumza katika Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Unapoambiwa upate kupumzika, ina maana utakapoenda sehemu ya starehe milele, raha milele, ndiyo kule kwa Baba. Lakini kama hautayatii maneno haya ambao ndugu yako leo amekukaribisha katika ibada hii ya upendo wa kidugu, Bwana Yesu asifiwe, hakika utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nazungumza, lakini maandiko ndivyo yanavyosema, hakika utaangamia. Ni wakati wa kuendelea kutafakari kwa kina ya kwamba maisha yetu yametusaidia nini kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu tunayoishi, viko vitu kwenye maisha yetu ambavyo vimeyakamata maisha yetu na tumepata faida katika hivyo, lakini vinatupa hasara ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu, lakini nimekwambia kuna watu katikati ya kanisa hili waliacha kazi, tena zilikuwa za maana, zinawapatia fedha, lakini walipoipokea injili ya toba wakasema hapana, mimi siendelei tena kwa sababu nitaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Nitaangamia. Wako watu wanapita katika mapito makubwa kwa sababu ya kung'ang'ania kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara kumi upate aibu, upate hasara katika dunia hii ya leo kwa kitambo kidogo, lakini ukaishi maisha ya ushindi na raha mbinguni milele.